Mimi nataka mzee Raila Amolo Odinga 2027 urudishe mkono kwa jamii ya Wakisii. Kama ni hiyo kitu narudisha Nyanza ikuwe jamii ya Kisii, kwa sababu sisi kila wakati tumekuwa nyuma yako. Kama ni maandamano tumeuliwa na serikali na hakuna kitu hatua unachukua kwa jamii ya Wakisii. Mimi siwezi laumu serikali yenye iko. Mimi sikupigia hii serikali kura. Wewe ni Raila Amolo Odinga ndio nikupigia kura na kulaumu sana. Kama ni mtu wa ukweli, urudishe mkono kwa jamii ya Wakisii Nyanza. Lakini round hii my friend, ukitubutu kusapoti kabila ingine my friend, hakuna siku Wakisii tunaweza kuwa juu nyuma ya Wajaluo hata kidogo. Mimi nakwambia ukweli, ndugu yangu Musalia Mudavadi, wewe ni Maragoli. Maragoli walitoka Kisii. Mimi najua Wakisii ni watu wa bidii na watu ambao wako straight. Musalia Mudavadi, tafadhali usidanganywe, uvunje chama yako. Vile mimi nasikia ati mnataka kudanganywa mvunje chama ikuwe moja. Haki Mungu moja mtadhulumiwa na hakuna mahali mtaenda, mtafukuzwa kama maumbwa. Hata fertilizer yenyewe isio alimulileta. Hiyo ni fertilizer ama ni mavi ya bunda? Na manyoya ya kuku? Na takataka ingine mlienda mkaokota. Ati hiyo ndio serikali? Kwani hiyo ni nini kushwari? Sasa mtu anafanya makosa kwa serikali, Amumpige faini ama mumfungi, mnamwachilia. Na yule mwenye mnaona mnapata na nunua, yani anaiba kuku, anaiba kitu kidogo, mnafanya nini? Mnamfunga miaka mingi. Kwa nini? Hata unajua hii kilio ya watu ndio hii serikali inaenda kuangusha hii serikali. Kwa majina naitwa Daudi Bosire Owawa, mkaaji wa Nakuru West, bunge la Manyatta. Kitu ya kwanza mimi naenda kuongelea, naweza ongea mambo mawili ama matatu. Kitu ya kwanza, hii message mimi nataka iende Mr. Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Amolo Odinga, hii message mimi nataka ikufikie. Kwa sababu gani? Wakati wa 2002, wakati mlikuwa na Simeon Nyachae, ulitoroka Simeon Nyachae ukaenda kusupport Kibaki. Baadaye ndio Wakikuyu wakakuruka. Unajua Wakikuyu, yani Wakisii hawakupendi sana wengine, ile jamii yenye ururuka. Hiyo kitu iko kwa roho zetu. Mimi nataka mzee Raila Amolo Odinga 2027 urudishe mkono kwa jamii ya Wakisii. Kama ni hiyo kitu narudisha Nyanza ikuwe jamii ya Kisii, kwa sababu sisi kila wakati tumekuwa nyuma yako. Kama ni maandamano tumeuliwa na serikali na hakuna kitu hatua unachukua kwa jamii ya Wakisii. Sasa wewe vile ulipata hiyo kazi ya AU, unaenda hakuna hata shukrani. Vile unaenda tu wewe ni tumbo yako, hakuna hata Wajaluo na wenye unaweza kumbuka. Sasa kwenda vile umeenda, hakuna hata siku moja unaweza ambia wale ambao walikuwa nakupigania uitise namba zao, kama ni kitu kidogo waweke. Sasa wewe umenyamaza kabisa na familia yako, familia yako ndio inafaidika. Mimi siwezi laumu serikali yenye iko. Mimi sikupigia hii serikali kura. Wewe ni Raila Amolo Odinga ndio nikupigia kura na kulaumu sana. Kama ni mtu wa ukweli, urudishe mkono kwa jamii ya Wakisii Nyanza. Wakati Matiang'i alikuwa anataka kusimama, Ruto, Uhuru alimkataza akamwambia, wacha huyu mzee afanye nini, asimame kwanza, wewe ni kijana mdogo. Matiang'i akakatii, akasikia maneno yako. Lakini round hii my friend, ukitubutu kusapoti kabila ingine my friend, hakuna siku Wakisii tunaweza kuwa juu nyuma ya Wajaluo hata kidogo. Mimi nakwambia ukweli. Na ukweli ni vizuri tukwambie Raila Amolo Odinga. Hakuna siku tena Wakisii tunaweza kuwa nyuma yako. Kitu kingine tena, hii message mimi nataka ifikie Wakisii, wale ambao wako Nakuru West. Wakisii wenzangu, tafadhali msidanganywe na kabila zingine. Huyu Mr. Samuel Arama in fact amefanya kazi. Mimi hajanisaidia kitu, lakini zile kabila zenye amesaidia, amesaidia kabila nyingi, na hana ubaguzi. Wakikuyu wenye wako Nakuru East wanahama Nakuru East, wanakuja hapa Nakuru West, wanaregister, wanapewa bursary. Rongai wanatoka huko wanakuja kuregister hapa, alafu wanapewa bursary. Sasa sisi ni mawa tunaruhusia Mheshimiwa Arama hata hajafanya kitu. Kwani mnataka afanye nini? Kwani mnataka atoe pesa zake ndio aanze kupea kila mtu? Ama alize ba familia zenu? Kama watoto wenu amejaribu.
Amesomesha watoto wenu, wamesoma, wamemaliza. Na kuna mwingine Arama, Mr. Samuel Arama, tafadhali, wale ambao wako karibu na wewe ndio wanakuharibia tena, ndio wanakukejeli, ndio wanakutusi, unaongea mambo mabaya juu yako. Hata kuna mwingine juzi rafiki kabila yangu Mkisii anaongea juu yako vibaya, na umewasomesha watoto, ati alikuja kwako ati umtafutie kazi tena kwa vile watoto wamemaliza kazi shule, ati anaanza kukurusha mawe. Hiyo ni tabia gani kweli? Shwari. Mtu amejaribu, amekusomesea watoto, amekufanyia mambo mazuri na unaanza kumtusi. Hiyo haiwezekani hata kidogo. Hata mimi mwenyewe hujanisaidia, lakini siwezi kukulaumu. Kuna ndugu yangu huyu anaitwa Kajwang' Mjaluo, tumetoka na yeye Nyanza. Kushwari Wajaluo walisema hatuwezi kupigia yeye Kajwang' kura, lakini baadaye Wajaluo wakakuwa intact wakapigia Kajwang'. Kajwang' aliingia chini ya maji. Kajwang' hasaidii mtu. Kajwang' wakati Kajwang' alikuwa anapeana mapigipigi mafuri, ni Wajaluo peke yake alipea. Wakisii hakuna Mkisii, na wakati huo alikuwa na tusi Samuel Arama, ati Samuel Arama hajasoma. Kwa nini sasa nyinyi Wakisii mnakuwa wabumbavu? Wajaluo wanakuja wanawatusi na mnawapigia makofi. Sasa mtu wenu hata akiwa namna gani, tafadhali inataka mumusikilie. Afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye ujui. Sioni mwenye anaonekana. Unajua wengine ikifika 2026 2025 ndio watakuja watudanganye na pesa, lakini yule mwenye amefanya kazi watu hawamtaki hata kidogo. Jambo lingine mimi naenda kuongelea, mimi nataka kuongea juu ya ndugu yangu Musalia Mudavadi. Ndugu yangu Musalia Mudavadi, wewe ni Maragoli. Maragoli walitoka Kisii. Mimi najua wa Kisii ni watu wa bidii na watu ambao wako straight. Musalia Mudavadi, tafadhali usidanganywe uvunje chama yako. Vile mimi nasikia ati mnataka kudanganywa mvunje chama ikuwe moja. Haki Mungu moja mtadhulumiwa na hakuna mahali mtaenda, mtafukuzwa kama maumbwa. Na unajua Musalia Mudavadi na Wetangula mlikuwa nyuma ya William Ruto na mlikuwa mnamsupport. Wale ambao walikuwa mbali hawakukuwa karibu na nyinyi. Sasa ni unajua mimi nilikuwa nafikiria Musalia Mudavadi ndio utapewa deputy president. Lakini ikakuwa bahati mbaya kwa sababu ya pesa, kwa sababu sisi tunafuata mambo ya pesa. Nani akapewa Gachagua? Na Gachagua unaona mambo yenye anaongea, aongei kama kiongozi. Ni mtu tu anaongea maneno mingi na hana hata chama, na wakati mwingine alikuwa anachekejeli ndugu yake Ruto nani Uhuru Muigai Kenyatta, anamtusi, anaongea mambo mabaya. Juzi nilisikia anaongea Kikuyu ati mondo wa nyumba, anaongea Kikuyu badala aongea Kiswahili vile alikuwa anatusi hiyo jamii. Sasa hii ndiye anaomba msamaha ati anaongea Kikuyu. Kwa nini hawezi ongea Kiswahili vile alikuwa anamtusi? Sisi tulikuwa tunasikia. Sasa anataka kuongea Kikuyu ndio tusisijue. Anafikiria Kikuyu ni Kifaransa. Sasa anaweza fikiria watu wa Kikuyu anampenda. Unajua kuna watu wengine akiongea Kikuyu wanatoa tafsiri, wanatuambia huyu anaongea hivi na hivi. Kikuyu sio Kifaransa. Usipige mtu wenu. Wacha nikwambie nani Gachagua my friend. Uhuru ndiye atakuwa kuja kukua na nguvu 2027, ndio kusema ule mwenye atashika mkono ndiye atakuwa mbele. Na wewe jina lako itasahaulika kabisa. Ha? Na usifikirie ukipewa deputy president uanze kutusi mwenye ametoka. Hiyo ni mbaya kabisa. Hiyo ni makosa kubwa. Na kulipisha kisasi ni hiyo ni kitu mbaya. Hata Biblia inasema kulipiza kisasi ni kitu mbaya. Na mimi najua bibi yako ni mhubiri. Kwa nini hawezi kukuambia hiyo ni mbaya? Jambo lingine, Mr. William Ruto, mimi nataka hii message kufikie. Sasa ulipeana ahadi mingi. Saa hii wa madaktari mlikuwa mnalaumu Uhuru sana wakati Uhuru alikuwa uongozi. Mafuta inapanda. Unajua mimi napendekeza watu wa media, Mungu awabariki na mimi nawaombea maisha marefu. Kwa sababu gani? Unajua wakati mlikuwa mna kina Kanini Kega, Kimani Ichung'wah na huyu Ndindi Nyoro, mlikuwa mnaongea mambo makubwa juu ya Uhuru Muigai Kenyatta ati amepandisha kila kitu, na hiyo kitu inarudiwa. Saa hii kila kitu inapandishwa, hata fertilizer yenyewe isio alimulileta. Hiyo ni fertilizer ama ni mavi ya punda? Na manyoya ya kuku? Na takataka ingine mlienda mkaokota. Ati hiyo ndio serikali? Kwani hiyo ni nini kushwari?
Sasa mnatuambia ni fertilizer mnapea wananchi. Kwa nini mnafanya hivyo? Sasa kuna Kenya Bureau of Standard. Hiyo Kenya Bureau of Standard ilikuwa inajua mavi ya ng'ombe, mavi ya kuku, mavi ya punda, halafu na manyoya. Ndio sasa fertilizer. Na mchanga inapakwa rangi. Hiyo ni nini shwari mnafanya? Mimi nasema yule mwenye alifanya hiyo kitendo, mwenye anasimamia hiyo maneno, achukuliwe hatua na apigwe faini. Hiyo hakuna kupembeleza kama mnaongea kitu ya ukweli. Sasa mtu anafanya makosa kwa serikali, amumpige faini ama amumfungi, mnamwachilia. Na yule mwenye mnaona mnapata na nunua, yani anaiba kuku, anaiba kitu kidogo, mnafanya nini? Mnamfunga miaka mingi. Kwa nini? Hata unajua hii kilio ya watu ndio hii serikali inaenda kuangusha hii serikali. Watu wanalia, wanateseka. Mr. William Ruto, ulipeana ahadi mingi, ahadi mingi, ati wewe ni mtoto wa Mungu, ati wewe ni mfuasi wa Mungu, ulienda kwa kanisa mlidanganya. Kusema ukweli, shwari zile kanisa zenye zilikuwa zinawasiliana na wewe, si Mungu atawapiga kiboko? Kwa sababu kanisa ilikuwa upande wako, na saa hii mambo yenye inafanyika sio mambo ya ukweli ama mambo inafaa. Hiyo ni mambo mbaya sana. Watu wenye tulikuwa tunafikiria unasaidia mama mboga, boda boda, wale wako kiwango ya chini, saa hizi ndio wanaumia, ndio wanateseka. Saa hizi ndio wamekuwa watumwa. Saa hii taxi inakuwa juu, wanataksiwa vibaya sana. Hata ukiwa na kidogo unanyang'anywa. Sasa hii manyumba yenye unasema, yenye unajenga, sasa unajengea nani hizo manyumba zote unajenga? Sasa hiyo majumba tunajua tumegundua. Saa hii madaktari wanalalamika juu ya pesa hujawapea. Sasa hii manyumba ati unajenga na hiyo pesa yenye unasanya inaenda wapi? Asante sana, nimesikia, nimejua unasikia hiyo maneno, hiyo kilio, na hiyo message kufikie. Asante sana, Mungu awabariki Wakenya wenzangu. Muzidi kuvumilia, Mungu atawaokoa. Asante sana.